Mbuyi Ferdinand Yondani ni mchezaji wa zamani wa Tanzania. Mimi nilianza mpira 1984 katika timu ya uwanja ya CCM Kirumba. Nilikaa kwa vipindi viwili. Baada hapo 1986 nilienda katika timu ya Basuko ya wilayani Kwimba, nikakaa miaka miwili. Kutoka Kwimba nikarudi zangu mjini katika timu ya Cope United ambayo nilikaa nayo kwa miaka miwili pia. Baada hapo ndo nikaenda katika timu ya Reli ya Morogoro. Nilikuwa nacheza namba 9.
Mhm.
Ilikuwa na ushindani mwingi, lakini kwa sababu nilikuwa vizuri basi nikaa katika first 11 katika timu ya Reli ya Morogoro. Baada hapo nikaa miaka mitatu chini ya kocha John Simkoko. Baadaye akaja kocha Edmund Thomas, wakashirikiana tukacheza katika timu ya Reli pale, tukapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika kombe la washindi. Basi tukacheza raundi ya kwanza na timu ya Matlama Lesotho. Nilicheza na mtu mmoja Pita Mkwela, nilicheza na Job Ayubu Kwasa Kwasa, nilicheza na Zuberi Katwila ambaye ndio kocha wa Mtibwa saizi.
Mm. Mtibwa sasa hivi sawa.
Nilicheza Jumanne Mikidadi, nilicheza na Abdalla Sulemani Kaburu, nilicheza mtu mmoja tu Abdul Shabani, Ahmadi Saidi Masenga, Jumanne Mtagwa na wengineo. Mimi kama mimi nilichaguliwa katika timu ya Tanzania Bara, ilikuwa ikiitwa Kaka Kuona.
Eh.
Ndio baada hapo baada ya Challenge Cup kuisha ikachaguliwa, ilikuwa 1992.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? Mm.
Baada ya Challenge Cup kuisha ikaundwa timu ya taifa ya Muungano, nikachaguliwa tena katika timu ya taifa ya Muungano chini ya kocha Charles Boniface na Sande Kayuni.
Mm. Chini
Timu ya taifa ya Tanzania Bara tulicheza na The Cranes tukiwa katika kituo cha Arusha, tukapata nafasi ya kuingia nusu finali. Nusu finali ilikuwa Mwanza. Na The Cranes kule tulitoka 1-1 kule nani Uganda mwaka 92, ndio tukawafunga wa Kenya goli 1-0, tukawafunga nani Shelisheli goli 4, tukapata nafasi ya kuja nusu finali katika mkoa wa Mwanza.
mwaka 92 hiyo hiyo. Eh.
Tukakuta nusu finali wameingia Uganda na Zambia. Amini so alikuwa Malawi na Zambia. Sisi kule tukatoka sisi na Kenya. Tukaja sisi tukacheza na Malawi, tukafunga goli 1-0. Baadaye tukaingia finali na Uganda. Tukafungwa goli 1-0. Sisi tukawashinda pili, Uganda the Cranes wakachukua ubingwa. Mimi na Kelvin Yondani ni kwamba kakaangu mkubwa mimi katika familia yetu wa kwanza, mwanae ndio Kelvin Yondani. Mimi ananiita baba mdogo. Ndio unaona sasa hivi wanacheza sana kitimu kuliko sisi tunacheza kitimu, ndio tunapiga pasi, lakini baadaye ikishindikana kila mtu anatumia uwezo wake binafsi. Unajua kabisa kama Boniface Njole kachukua mpira, atapiga chenga, ataniletea mpira hapo, utafika tu. Unajiandaa na ukibakia na mtu mmoja unajua utampitaje, unakwenda kufunga goli au unamtengezea mwenzako anafunga goli. Tofauti na sasa hivi wanabanwa kidogo sana, wanalizika na mpaka mpira unakuisha. Watoto watano,
Mm.
wa kike wawili, wa kiume watatu. Lakini katika hao ambao wanafuata nyayo zangu wako wawili, ambaye mmoja anaitwa
Mm. Amili Yondani.
Amiri Mbuyi Yondani na mwingine anaitwa Yondani Mbuyi Yondani. Ushauri wangu ni kwamba wajitahidi kutafuta walimu wazuri, alafu pia wajitahidi sana kwenye kuhudumia wachezaji. Naona kwa mbalimbali huduma wachezaji hawapati inavyotakiwa kama wanavyotakiwa kupata mchezaji. Alafu vile vile wajitahidi kufanya katika dirisha dogo wasajili vizuri ili wanaweza kufanya vizuri kupanda daraja wapande, wanaweza kuzinusuru timu zishuke daraja, iwe hivyo.